Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea habari ya bathroom, maana yake, vipimo vyake na vitu kama hivyo. Sasa nini maana bathroom? Bathroom tunasema kwamba ni chumba ambacho kinakuwa na bathtub, kwa maana ile tabu la kulala au shawa ya kusimama tu peke yake, lakini pia ni chumba ambacho kinakuwa na wash basin na pia kinakuwa na choo. Sasa mara nyingi watu wengi wamekuwa wakipata shida sana kwenye nyumba zao, kwa maana kwamba mtu anasema bwana, bafu langu, chumba changu cha bafu ni kidogo, itakuwaje, mipangilio inakuwaje? Lakini leo hapa nipo kwa ajili ya kukuelewesha kwamba haijalishi bado chumba chako cha bafu ni kikubwa au ni kidogo kiasi gani, tunaweza tukakitengeneza na kukipangilia vizuri kabisa na bafu yako ikawa ni ya kuvutia kabisa. Kwa hiyo hapa leo nataka nikuonyeshe sample ya bafu ndogo ambayo ni chumba kidogo, lakini tunaweza tukakigawa vizuri na kikawa na muonekano mzuri. Cha muhimu ni mpangilio na vipimo sahihi. Kwa hiyo kwa mfano wewe nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Unaweza kuwa na bafu chumba kidogo cha bafu. Kwa mfano unaweza kuwa na chumba cha sentimita let's say 260. Ngoja tuchore hapa. Namna hii. Okay. Sawa. Sasa kwa mfano hii bafu yetu hapa, hii inaweza kuwa ni kama ni corridor tunaweza tukaita. Kwa hiyo hapa tunakuja tutakuwa na mlango let's say hivyo. Kwa hiyo sasa hii tunasema bafu yetu sisi kutoka mwanzo wa chumba mpaka huku tutakuwa na sentimita let's say 260, 250 mpaka 260, sawa, haina shida. Na upana wetu wa bafu unaweza ukawa na sentimita kama 130 hapa. Naona bwana? Kwa hiyo sasa kwa mfano kama hapa tunaweza tukagawa. Kwa mfano huku ndio unapokuwa unaingilia, kwa maana kwenye corridor yetu ya nyumba huku umetoka labda sitting room. Kwa hiyo hapa ndio kwenye mlango wa kuingilia kwenye bathroom yako, ambayo ni chumba kidogo kabisa. Kwa hiyo hapo tunagawanya. Kwa mfano kutoka kwenye bafu, kutoka kwenye ukuta mpaka kwenye mahali. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunapenda kupanga kwamba unapoingia kwenye bafu haitakiwi uanze na choo. Unatakiwa kuanza na wash basin hapo, kinafuata choo na huku mwisho inakuwa shower kwa maana ya kuoga. Kwa hiyo hii inasaidia hata kama unataka kuweka kioo kwa maana ya partition hapa katikati ili kuzuia maji yasiweze kurowesha kwenye choo, kwa sababu sio vizuri sana kama unaoga alafu unataka kutumia kwenye choo unakuta choo kimekuwa kimeloa. Kwa hiyo sisi tunapofanya ni kwamba kwa mfano kama hapa tumeshagawa, tumeshajua chumba chetu cha bafu ni kidogo kwa kiwango hiki, kwa maana kwamba ni mita 2 na point tu hapa na point 60 kutoka mwanzo mpaka mwisho, na upana wetu tuna sentimita 130 kama mita 1 na point 3. Sasa tunachofanya sisi kwa kwenye bafu kama hiyo tunachofanya ni kwamba tunagawa kutoka hapa, kwa maana ya bafu tunaweka sisi sentimita 90. Let's say kutoka hapa mpaka hapa tunaweka sentimita 90. Kwa maana huko tunagawa sisi tunakuwa na shower. Kwa hiyo kutoka kwenye shower choo sisi tunakiwekea sentimita 80. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa tunaweka sentimita 80, ambayo hapa tunaweka sisi WC kwa maana ya choo. Na kawaida choo hata kikiwa kirefu kubwa kiasi gani, kwa maana kama kutoka hapa mpaka hapa kuna kuja sentimita 70 hapa. Kwa hiyo manake, kwa hiyo kutoka hapa tumepata sentimita 90 ambayo itakuwa ni shawa yetu. Kutoka kwenye shawa kuja kwenye toilet tuna sentimita 80, ambacho mtu sentimita 80 mtu anakaa tu bila shida yote, hata akiwa mnene kiasi gani anakaa bila kugusa upande wowote. Kwa hiyo kutoka hapo sasa, kutoka kwenye choo, kwa hiyo maana hapa tumeshapata sentimita ngapi? Sentimita 170. Kwa hiyo maana hapa tunabakiwa na sentimita ngapi? Unajua, kwa mfano kama kwenye hiyo 260 let's say, kwa hiyo 260 Na 170 tunapata ngapi? 0 16 inabaki hapa, inabaki 6. Kwa hiyo tunabaki na sentimita 90 kwenye kipande hiki hapa. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka beseni ya ukubwa wowote unaotaka. Kwa maana kwamba kwa hii wash basin kutoka hapa mpaka hapa kwa sentimita 90. Kwa hiyo unaweza ukagawa. Unaweza ukasema unaweka labda beseni, wash basin kama hata ukitaka ya meza ile, kwa maana ya juu inakuwa top, chini kutakuwa na nani na kabati let's say ya kuwekea labda vifaa vya kusafishia chooni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tuashumu kwamba tuna sentimita 80 pia. Ambapo itakuwa ni area ya wash basin. Kwa hiyo manake tumeshaona kwamba huku sasa kuna 90, kuna 80, kuna 80. Kwa hiyo manake 80 na 80 ni 160, 160 ukijumlisha na sentimita 80 manake tutakuwa tumeshapata tayari sentimita 240. Kwa hiyo manake kwenye bafu yetu hii ya sentimita 260, kwa hiyo manake tumebakiwa na sentimita 20 ambayo hii utaiacha tu kwenye kipande hiki hapa kwa ajili ya nini ya labda kwenye kutakuwa na sehemu unaweka dustbin hapa kwa ajili ya chooni na kitu kama hiki na vitu kama. Kwa hiyo nafasi yetu inatosha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa hiyo sentimita na 130, kwa hiyo maana yake ambacho kitachukua nafasi kubwa tu ni choo ambacho kitakuja kwenye sentimita 70. Kwa hiyo hapa kutabaki na corridor hii hapa, ambayo hii corridor itakuwa na ukubwa wa sentimita na 60, ambayo hii inatosha kabisa kwa mtu kupita. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapa ukaingia. Kwa hiyo na maana na mlango wetu sisi hapa tunaweza kusema mlango wetu sisi wa sentimita 70. Kwa hiyo sentimita, kwa hiyo maana yake kwenye kufungua kwako mlango unaingia unafungua hapa, kwa hiyo mlango unakuja mpaka hapa. Kwa hiyo let's say hapa, sorry, unakuja hapa, ukifungua mlango wako unakuja hapa. Kwa hiyo hapa kunakuwa na nafasi kabisa ya kupita kwenye, unaingia hapa, ukija hapa hapa kwanza unaanza, unapoingia mkono wako wa kwanza, sehemu yako ya kwanza unakutana na wash basin. Unakuja hapa unakutana na nini na toilet. Huku mwisho unakutana na shower. Kwa hiyo hii kwenye kipimo chetu hapa cha sentimita 90, hapa unaweza ukaamua kwa maana kwamba kama unaweza ukaweka partition ya kioo, kwa maana kwamba kioo chako kinaweza kikatoka hapa. Na mara nyingi kwenye bafu kama hizi sisi tunapofanya huwa hatuwekagi kioo la kuslide. Kioo cha kuslide mara nyingi huwa vingine vinasumbua, kwa maana kwamba ukisema ufunge kioo moja kwa moja mpaka hapa kwa ajili ya slide, vioo vingine huwa vinawekaga fungus. Kwa hiyo maji ukioga mara nyingi yanaoza, kwa hiyo yanatengeneza fungus. Kwa hiyo sisi tunachofanya mara nyingi tunachukua kipande hiki hapa tunakiwekea partition ya kioo hapa, pap, kinakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kikija hapa maana huku kote kunakuwa wazi. Kwa hiyo ukitaka kuoga, kwa hiyo unaingia huku tap moja kwa moja, unavuka hapa unaoga. Kwa hiyo ukioga hapa kwenye shawa yetu hapa, kwa hiyo maji hata yakidondoka kiasi gani, yawe mengi kiasi gani, hayawezi kuja juu kuvuka juu, kwa sababu kioo tunachowekaga mara nyingi kinakuwa zaidi ya mita 2, na mtu ni mara chache sana kuwa na mtu mwenye urefu wa zaidi ya mita 2. Kwa hiyo ukiingia hapo unaoga vizuri, maji yako yanakuwa yanatoka hapa, tusema hapa drain trap ambayo hii inakuwa hapa. Kwa hiyo ukioga hapa maji yanatoka huku kwa ajili ya kwenda kwenye septic huku. Kwa hiyo maji yako yote yanaishia hapa. Kwa hiyo na kwenye line yetu sisi ya maji taka hapa tu inakuja hii moja pap inakuja. Kwa hiyo hapa itachukua maji taka ya kutoka kwenye hand wash basin, inakuja inachukua hapa tunaweka pia ndani drain trap hapa. Hii kwa ajili ya maji ya kupigia deki, kwa sababu ukishaweka partition hapa, ukitaka kupiga deki huku hakuna mahali popote ambapo maji yanaweza yakapita yaweze kutoka nje. Kwa hiyo maana yake utalazimika kutumia mopu tu muda wote. Kwa hiyo kama maji yanakuwa mengi itakuwa ni shida. Kwa hiyo sasa sisi tunakuwekea hapa drain trap, na ikija hii line moja tunaiwekea pia hapa drain trap nyingine ambayo kwa ajili ya maji ya kuoga tu, yakioga, ukioga kuna maji yanashuka hapa, yanaingia hapa, then yanatoka ya kwenda kwenye shimo la maji taka. Kwa hiyo hii nimeona ni kuonesha tu sample ya bafu ndogo. Kwa hiyo haijalishi wewe una bafu yenye ukubwa kiasi gani. Cha muhimu tu unahitaji watu sahihi wa kufanyia kazi yako, ku design bafu ya kisasa ambayo itakuwa na mpangilio mzuri na utaamini kabisa utapenda. Kwa hiyo karibu Justice Pipes Limited. Sisi kazi zetu bwana zinahusu mambo yote ya ujenzi. Kama unajenga nyumba mpya, kama unafanya ukarabati kwa maana ya renovation kwenye mifumo ya maji, kwenye tiles, tuna kila kitu. Tunauza vitu vizuri vya plumbing, tiles nzuri tunauza ya bafu iliyo kubwa. Tutakupa na vipimo vyake kabisa ambavyo kama una chumba kikubwa cha bafu tutakupangia kila kitu ambacho naamini utapenda. Asante sana.